Ambavyo huwa vinakuashiria kwamba umepoa ama uko moto. Sasa vile viashiria ambavyo vinakuonyesha kuwa moto, hivyo uviwekee sheria, masharti kwamba lazima hivi viwepo, ninapenda sipendi, lazima viwepo ili nibaki kuwa moto, lazima masharti. Weka viashiria, weka masharti. Paulo alipoweka masharti akasema, ole wa mwili wangu, ole wa nafsi yangu kama sitaihubiri Injili. Akawaambia mwili wake, akayaambia mawazo yake, akaziambia fikra zake, ole wako miguu yangu kama hutaenda kwenye Injili, ole wako mikono yangu kama huta, ole wako ulimi, ole wako. Ile ole ya mwelekezi mwingine anajielekeza mwenyewe. Na nataka upokee hili katika jina la Yesu, ya kwamba utakapoweka masharti mambo yatakwenda. Ndoto yoyote ulio nayo bila kuweka masharti haitavuka.
Amen.
Mwaka 1989, 1989, mtumishi wa Mungu ambaye ni mama yangu sasa hivi ametangulia mbele za haki, aliponiambia nimeonyeshwa uko mlimani umevaa mgolole, halafu umeshika fimbo ni ndefu kama mkwaju kule juu. Anasema niliamka kumuuliza Mungu nini maana yake. Anasema Mungu akamwambia huyu atakuwa askofu. Wakati huo anaonyeshwa ni wakati mimi nakunywa pombe, niko ndindili. Akasema endelea na upumbavu wako huo, Mungu ameniambia wewe ni askofu. Nilimcheka mpaka jino la mwisho lilionekana. Nikasema Mungu wako ndio amechoka sasa, ameshindwa watu wa kuwaita wawe maaskofu, ati aniite mimi mlevi. Why? Huyo Mungu wenu ndio maana wanasema walokole mmechanganyikiwa. Akasema tena sijaonyeshwa mara moja. Beza, tukana, sema usemavyo, utamjua Mungu wangu mbele ya safari, hutamjua leo. Nasema mwaka 1980 na ngapi? Alianza 88, kwa sababu mimi nimeokoka mwaka 88. Aliponipa ile ndoto, ulipita mwaka mmoja, nikashangaa, narekebisha mambo yangu, macho yangu naanza kuona vitu vingine, naanza kushangaa, najiona nabadilika fulani. Nilipoanza kukaa nyumbani mwa Bwana, jambo la kwanza nikasahau ile ndoto, nikauambia mwili wangu, utalala kanisani siku zako pale madhabahuni. Hapo niko Lutheran. Utalala madhabahuni. Nilianza kulala madhabahuni, naomba, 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 nisijue kwa nini naomba, kuna kitu kimeni remote. Nimeendelea 90, 91, tumeendelea, tumeendelea, tumeendelea na Injili, tumeendelea na Injili. Ile ndoto nilishaisahau zamani. Ilipofika mwaka 2008, 2008, 2008, 2008, ndoto ikatimia. 1989. Ni miaka mingapi imepita?
Miaka mingapi? Miaka 10 ndoto inatembea. 2008 ndoto ikatimia. Ili kutimiza ndoto, ili ni lazimu niipe nafsi yangu masharti, niupe mwili wangu masharti. Mchungaji, kama hutajipa masharti, hautaona mabadiliko kwenye kituo chako yoyote. Lazima upe mwili wako masharti, nafsi yako masharti. Utalala tofauti na wengine, utakula tofauti na wengine, utavaa tofauti na wengine, unapenda upendi, utaishi tofauti na wengine. Yaani weka masharti. Yale masharti lazima yataleta matokeo. Unamwambia Bwana, nataka madhabahu yangu iwe madhabahu ya ishara za miujiza. Asante mnaoshangilia kwa sababu mmeamrishwa na Bwana. Nataka madhabahu yangu iwe madhabahu ya ishara na maajabu. Haina maana maajabu hayatokei ukiwa mchungaji. Hakuna sababu eti maajabu miujiza inatokea ukiwa nabii, hapana. Eti miujiza inatokea ukiwa mtume, hapana. Hapana. Mimi nataka nikatae kabisa. Miujiza inatokea kwa sababu Mungu amekusudia wewe utafute neema ukafanye miujiza, na kuna karama za miujiza, na karama za miujiza zinatafuta watu watakaoielewa kanuni ya miujiza, na kanuni ya miujiza ni kumtafuta Bwana wa miujiza. Baada ya kumtafuta Bwana wa miujiza, miujiza inatendeka. Una shida yoyote unayotaka ifanyike kwenye maisha yako, uambie mwili wako, nakupa masharti, utaishi hivi mpaka nipate kile. Una tatizo lolote, una mume wako anakusumbua hajaokoka, uambie mwili wako, mwili wangu nataka kumkamata huyu mume wangu, lazima aokoke. Mwili nakupa masharti, utaanza maisha hivi kila wiki. Mwili tuna siku mbili tuko mbele za Bwana mpaka atakapookoka. Kama ataokoka baada ya miaka 10 iwe isiwe, lakini tuna siku mbili every week. Hawanielewi watu hawa? Upe masharti mwili na uhakikishe unafuatilia yale masharti. Unapofuatilia, halafu baada ya hapo utaona pengine hata kabla hujafika kule unaona Mungu ameanza. Maana kwa wale ambao wamezaa hawajaokoka, unapoanza kuombea mume wako, maombi yakishafika mbele za Mungu, mume wako anaanza kukuletea vurugu kubwa sana. Na ukiona vurugu zimeanza, useme tayari kimekamata. Kimekamata. Hapo ndio pa kuchochea, hapo ndio pa kukazana, hapo ndio pa kupambana. Mashemasi, muhakikishe mnasimama hapa, watoto watu wasipite pite hapa, maana tunachukua matukio hapa. Sasa watoto wanaharibu mfumo hapa. Kwa hiyo lazima uweke masharti. Nimempenda Paulo, aliniambia kitu hiki, alafu nikishika isei. Ukitaka madhabahu yako iwe ifanye kitu, upe mwili wako masharti. Mwili wangu we, mwili wangu we, hey, mwili wangu we, nataka mwaka huu niwe na washirika 50. 50 imeandikwa pale. Wakati ulimwengu wa roho shetani ameandika upati 50, utabaki nao 18. Wewe umeandika 50, unaandika kila unapokuja kwenye madhabahu pekee yako unaandika 50. Mwaka 2026 lazima 50. Yes, naandika kwa kalamu ya damu ya Yesu, madhabahu nataka watu 50. Ni mfano mdogo. Unauambia mwili, umesikia mwili, nataka 50. Tunawapateje hao 50? Mwili, sikiliza, tutaanza mfumo wa maisha mapya. Tutabadilisha kula, tutabadilisha kuishi, tutabadilisha kulala, tutabadilisha hiki. Weka masharti. Ukiweka masharti, naambia mwili, unataka usitake, ndivyo itakavyokuwa.
Meza hiyo basi wachungaji. Mna meza kama mabosi. Ongezeni sauti. Ongezeni sauti. Inawezekana nyewe ndio mnaharibu hao huko. Mbona watu hawai sana sauti? Nyewe kwa mwanzishi sasa. Kama walivyo wachungaji si hata watu hao. Sema amen. Sema amina mara tatu. Amen. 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 Nataka mlipuko huu unaanzia huku sasa hivi. Sio kule. Tuwe tunashindana kati ya kule na huku, sawa? Itikieni. Taona wanavyochoka wenyewe. Alafu wanahamasisha kanisani, wanahamasisha. Muangaliage wenyewe hapa. Kama ni sawa na wanavyowahamasisha. Jamani, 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 jamani. Muangaliage wenyewe hapa. Sasa mimi sio mchungaji wao. Na mimi nimekuja mchungaji wao. Sasa muangaliage wanavyotaka sisi tu. Ninyi mfanyage, mtawa mnaangalia hapa. Hapa hakuna bosi. Hapa sisi wote ni mabibi harusi wa Bwana. Haleluya. Wale watu huku wanashangilia wachungaji wameandika 4. Nani kasema? Alafu mtawatoa viti mkakae kule wote. Mnakaa mnawatafiti watu. Jamani, nimewachapa leo mbele yenu. Haleluya. Si umeona wanavyochapika? Umeona wamenuna? Wamefurahi. Wakienda kukuchapa wewe uanze kununa. Zamu kwa zamu kwa zamu. Wao pana wachapa, si umeona wanacheka? Lakini sasa itakapogeuka wamekwenda kule kwako, na wewe ukachekage hivyo hivyo. Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa wakili. Jamani, samahani, sigombani na mtu. Niliingia kama milioni. Msomaji, tirika pale chini. Paulo.
Paulo alijitengenezea sharti ambalo lilimlinda ili asitoke nje ya hilo sharti. Kuwa ole wangu. Maana ya ole wangu ni hali ya kujitiisha. Alitengeneza kitisho ili kujilinda asitoke nje ya hofu ya Mungu.
Piga makofi. Endelea. Yaani hapa ndo wanakusomea kitabu, utakapokuwa unachukua kama ukuchukua wewe unajua utamu na madini yaliyoko ndani. Twende.
Unaweza kutafakari namna ya uamsho ulivyoenea. Ilikuwa ndani ya watu walioamini na kuokoka. Na walipojazwa Roho Mtakatifu wakayakubali maongozi ya Roho Mtakatifu siku kwa siku. Kwa kuwa tungekuwa na tabia ya nidhamu kwa Roho Mtakatifu, angeweza kuvikuza vipawa vyetu kwa marefu na mapana.
Kesi ni nidhamu. Kama tungekubali kuwa na nidhamu kwa huyu Roho Mtakatifu, ninakwambia una kipawa cha ajabu sana wewe. Una bonge la huduma, una bonge la wito. Nasema ndio maana unakuta kwenye ndoto tunayaona mambo makubwa, kwenye uhalisia hatuyaoni. Kwa nini hatuyaoni kwenye uhalisia? Tumekosa discipline kwa Roho Mtakatifu. Lakini kama tukakubali nidhamu kwa Roho Mtakatifu, madhabahu yako mchungaji ni hatari, ni hatari. Nasema mchungaji, madhabahu yako ni hatari. Na umewabeba washirika wako, na bahati nzuri au sijui niseme mbaya au nzuri, bahati nzuri washirika wanatuangalia wachungaji. Nasema napasuka leo, washirika usimwangalie mchungaji kwa maana ya kipawa alicho nacho. Kumzidi mchungaji kipawa ni ruhusa kwa jina la Yesu. Ni ruhusa. Hawajanielewa, narudia tena.
Haina maana uwe kiwango cha mchungaji. Unashangaa kuna neema unaikuta unayo. Ile neema iamshe, jenga nidhamu kwenye ile neema, halafu mtafute Bwana, inua watu, fufua watu, fanya vitu vikubwa kwenye maeneo yako, halafu na mshiriki kwa mkono. Sasa nyewe wa baba, ukiona mshirika kafanya jambo kubwa, si unajua mtu yeyote akifanya jambo kubwa jina lake
Linainuliwa.
Nisikize vizuri. Yaani mtu yeyote akifanya jambo kubwa watamfuata aliyefanya jambo kubwa. Ukiona umefanya jambo kubwa halafu wanakufuata wewe, unachotakiwa uwe na kitu kimoja tu. Sikilizeni wanangu, hawa wakuu wa dini wanyenyekeni tu. Msivuke kushindana nao kwamba pengine mna upako zaidi. Hawa ndio wamezalisha upako wenu. Hawa ndio wamezalisha. Waheshimuni, waheshimuni, wanyenyekeni, wapelekeni shuhuda za matendo makubwa. Mwambie baba mchungaji, nilipokuwa napita nikaona kuna mtu kafariki, nikabandika mkono, akanyanyuka, ameinuka mzima, na nimekuja kuleta utukufu kwa Bwana. Narudia tena, pokea neema ya ishara na miujiza kwa jina la Yesu. Pokea neema. Kuna mtu anachukua, pokea neema ya ishara na miujiza kwa jina la Yesu. Yes, Lord Jesus. Ujue kwamba kama wewe unapokea huku wameanza wivu na hasira kwamba aisee, wasije wakapokea, na wao wanapokea maradufu, wanatamani kuchomoka maradufu, wanatamani kuondoka maradufu. Ndio. Unajua nyakati zetu injili haitatanuka nje ya miujiza, ni uongo. Yaani nje ya miujiza tutakuwa tunawaimbia wa mafuta wa maji, wakati hawana miujiza ni mazingaombwe tu. Lakini nataka ukafanye miujiza original inayotoka kwenye neno la Bwana kwa jina la Yesu.
Amina.
Mimi nilitabiriwa wakati nalewa, kwani hayajawa? Hayajawa. Sasa kama nilitabiriwa, nimebeba unabii, si nikutabirie? Ndio maana umekuja mkutano ni bwana. Ndogo liko. Njoo. Ndogo liko. Sikukutabiria wakati umelewa. Njoo. Unaona sauti nini? Sitika sauti kubwa. Sikukutabiria wakati umelewa.
Ndio baba.
Ilikuwaje siku ya kuokoka kwake huyu tulikwenda kuhubiri? Yani kuweke na tai mwanangu vizuri. Amen. Listen to me. Sikiliza. Siku tunahubiri kwenye kijiji chao, mkutano kama huu. Yaani watu wameokoka, tunawapa sala toba, tumemaliza. Yenyewe anasema haya bwana, anajidai wameokoka. Sawa. Akiwa pembeni nikamwambia kwa jina la Yesu kesho utakuwa wa kwanza kuokoka. Akasema ndio. Akasema ndio. Huyu hapa ameelewa, yuko T. Kesho tunaanza mkutano. Akawa wa kwanza kuokoka. Sawa na neno la unabii. Akaokoka, akajengwa, akajengeka. Leo ni mchungaji. Hatuvisemi vya kwenye Biblia tu, tunavisema tulivyo navyo, tulivyovifanya, vinavyoonekana. Wao nilimtolea unabii akiwa mlevi. Kinywa chako kimebeba unabii, kinywa chako kimebeba maneno matamu. Kinywa chako, usiogope, usishindwe kusema. Haleluya, haleluya. Unajua naweza nikakwambia jambo halafu Kwangu limetoka lina asilimia zote 100, lakini namna kutokuwa mtiifu kwa ile roho inayosema ndani yako, kutokuwa na nidhamu, hutafanikiwa katika kile unachokitaka. Nenda ukae. Nataka uwe mtii na nidhamu. Rudia pointi hiyo. Kwa
Kwa kuwa tungekuwa na tabia ya nidhamu kwa Roho Mtakatifu, angeweza kuvikuza vipawa vyetu kwa marefu na mapana.
Pointi tatu zipo pale. Moja.
Lakini kukosa nidhamu kumeleta mazoea yaliyopelekea vipawa na miito ya wengi kudumaa. Kumbe pointi ya pili. Kumbe sasa jipange sawa kwenye maeneo ya kuilinda imani ya wokovu, yaani kubaki unaamini ukweli wa neno la Mungu. Pointi ya tatu. Tena jipange sawa katika maeneo ya kupiga vita vizuri, lenye maana ya unapojaribiwa au unapokutana na vita isikufanye ukamkosa Mungu. Utashinda vita au jaribu bila kumkosa Mungu.
Haleluya. Tulia hapo kidogo. Pointi ya pili au nguzo ya pili. Paulo anasema imani nimeilinda, vita nimevipiga. Kama una jambo unalifikiri kwenye mfumo wa maisha yako, unataka kulifanya, iwe katika ulimwengu wa roho ama katika ulimwengu wa mwili, Mungu anakupa neema ya kumiliki fedha. Mungu anakupa muujiza wa kumiliki hela. Na leo kuna watu tutawatamkia neema ya kumiliki hela. Kama tulitamka walevi, Bwana kawaokoa. Kinywa ni kile kile, watu ni wale wale, neno ni lile lile, Yesu ni yule yule, Roho ni yule yule, imani ni ile ile. Tukitamka inakuwa. Tunataka watu ambao wakisha kumiliki fedha ziwe kwa malengo ya agano la utimilifu wa Injili. Sio watu wanamiliki fedha kwa ajili ya kumiminia makaburi ya bibi zao. Wanamiliki fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za wakwe na kina na. Umiliki fedha zinazotoka kwenye madhabahu ya Mungu. Amekunenea mchungaji, umiliki fedha, na ile fedha lazima iangalie madhabahuni. Amina. Wakati tupo hapa tunaendelea kukusanya fedha huko na huko, makundi mbalimbali. Hamkuona Uyole tumekusanya, si ndio jamani? Kwa sababu kuna mtu mmoja kule katuma donge nono. Baba, habari za Injili nzuri. Baba, nataka nikusalimie kwenye muamala. Salimia mwanangu. Huo muamala unahusu nini? Akasema ni kwa ajili ya Injili. Katuma fedha. Amen. Nimewaambia watoto tulieni, twendeni kuimba tuimbe tumepona. Huku wameshatuma, mimi nawakilisha huku. Tumewakilisha, tujawakilisha? Mama, tumewakilisha, tujawakilisha? Amen. Kwa hiyo nataka niseme, tunaposema piga simu nyumbani, wako watu wametengenezwa special, ni nguzo. Biblia inasema washindi ndani ya kanisa ni nguzo. Nyewe washirika sikilizeni, lazima kila mchungaji awe na watu ambao anajua ninapotindika hapa iko nguzo ile, ninapotindika hapa iko nguzo ile, nikitindika iko nguzo ile. Na ukiona mchungaji anakukaribia karibia, ujue wewe ni nguzo, useme asante Mungu, na naenda kung'ara mbele zako, maana naenda kuonekana. Sio unasema mimi mwenyewe nafanya, mimi mwenyewe. Hapana, wenzio wanatamani wangekaribiwa na mchungaji.
Lakini wewe unakaribiwa na mchungaji, fanya kitu, fanya. Amina. Mbona nimeona mtu ananiambia kwamba baba kuna nini huku nini na nini, anatuma, naangalia kwenye simu 500,000. Nikasema umenipa jeuri, umenipa jeuri. Nawezaje kusema na kanisa nikiwaelekeza kama kwangu hailifanyiki? Nilichokifanya sema namwambia kumbe ndio umeanza kufanya kazi. Hicho ndicho ambacho Mungu amekuitia na kuombea ili kianze kuzaliana, kwa sababu kimeshaona kazi. Usipokee kitu kwa mshirika yeyote bila kumwambia ndio umeanza kazi, wewe ndio umeanza hapa. Ehe, ndio mraba wako, weka mkono juu yake na kuchochea ule mraba ili aendelee kubarikiwa, maana ameshagundua. Hatupendi watu wanaotoa kwa kubahatisha. Ngoja nimejitahidi leo nimetoa. Hapana, tunataka watu wanaojua hii ni lengo langu, ni kusudi langu, ndilo niloitiwa, huu ndio wito wangu, mimi nitaishi hivi. Tunataka watu wanaosema ole wangu nisipotoa. Gonga na jirani yako. Tunataka watu kila kanisa wanaosema ole wangu kama sitamwezesha mchungaji. Amina. Nilipokuwa Makete, tumehangaika sana pale, baadhi ya mambo kadha wa kadha. Naona kuna watu wanasema, baba, pamoja na kuhangaika, gari ya askofu lazima tuweke mafuta.
Oh.
Lazima tuweke mafuta. Wewe umekuja ni askofu, lazima tuweke mafuta. Lile tunalolifanya sisi ndilo linaachia mlango wa baraka zinatuhusu. Nashangaa mafuta katenki full. Naenda mbele za Mungu, nasema Mungu, kumbe ndio nimeanza kuonja baraka. Alafu ulikuwa wapi Mungu? Mbona umechelewa sana? Zako nimesota, kumbe inawezekana. Mungu ndio umeanza leo. Hebu nikuone mbele ya safari. Au unanibipu wewe Mungu hujuagi kubipu. Hatui na watu wanao tunasikia furaha leo wachungaji, alafu kesho hapana. Funguka. Alafu wengi mnakwenda kuchunga muda si mrefu. Na kabla hujaenda kuchunga, anza kuzaa matunda ili hayo matunda yaje yakutokee wewe. Unaona roho ya kuchunga na moyo wa kuchunga umesha kuingia. Nikwambie tena, narudia tena, anza kumwezesha mchungaji wako, na ile mbegu unayomwezesha, kanisa utakalokuwa nalo watakuatamia vizuri, maana unavuna ulioyapanda. Lakini kama upo hapa una ndoto ya kwenda kazini lakini hauwekezi, tutakuwa na kizazi cha wanaosota. Tutakuwa na kizazi cha wanaosota. Na ninyi kama mwekezi, mnakojua kuwekeza, mtabaki kusota. Hivi vitu haviendaki tu, haviji kwa muujiza, vina principle yake, vina kanuni yake. Mimi nafanya hapa, hapa panafanyika. Yule rafiki yangu ametoa jana 1000, yeye amepokea 10,000. Amin. Si yuko wapi leo? Una leo amenipigia ile ya mwaka 1900. I say.
Haya bwana, hebu enda kwanza. Aise. Mungu ana watu. Sikiliza tena, tujipange sawa katika maeneo ya kupiga vita vizuri. Unajua kwa nini? Nini maana ya kupiga vita vizuri vya imani? Wengi wanasimamaga madhabahuni wanatushuhudia, asante Mungu amenishindia wapendwa. Wapendwa ilikuwa, wapendwa ilikuwa. Kwa kweli Mungu amenisaidia. Lakini walipigana vita vibaya, sio vizuri. Kuna vita vibaya na vita vizuri. Vita vibaya ni pale unapo chukulia mfano wa jaribio dogo dogo, nisiende kwa makubwa, dogo, umekwazwa. Na kama kuna mtu kakukwaza, kakusema neno, baadaye na wewe ukamjibu maneno, hata kama hajasikia, lakini umemzungumzia jirani yake na wewe umejibu mambo mawili matatu, baadaye unasema sikuenda kumjibu yeye wakati ulizungumza kwa wengine. Umeshinda vita hivyo vibaya. Hujapigana vita vizuri. Kupigana vita vizuri, pumbavu shenzi. Oh, barikiwe. Hiyo ndio vita nzuri. Pumbavu shenzi. Na wewe pumbavu shenzi. Baba, naomba unisamehe. Na hili pepo linaniandama, lilijaribu hapa kwa jina la Yesu. Umeshapigana vita vibaya. Huna ushindi, huna sifa kati ya waliopigana vita vizuri. Wengi sana wanajua kupigana vita, lakini sio vita vizuri. Jambo baya linapokujia, usilipe baya kwa baya. Unapolipa baya kwa zuri, wewe ni mshindi. Wamekukwaza, tuliza ile dhoruba, tuliza, sema haya makwazo yaje yote, yaje yote, alafu yabebe, yapeleke msalabani. Na ukaseme, Mungu, namuombea aliyenikwaza, na unipe kumpenda, na nitampenda. Ukimaliza maombi, chukua simu yako, piga. Halo mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna muamala unasoma, mtumie ka 2000 kasoda. Yaani nimejisikia kukubariki. Kunywa soda hapo. Abaki kuaibika. Wewe umepigana vita vizuri. Unasikia vizuri? Upo kwenye ndoa yako, mmekwazana mke na mume, mmejibizana vibaya. Baadaye unasema wapendwa mwenzenu, niko vitani, nina vita mwenzenu vya ndoa. Mume wako hajaokoka, anakulipua na wewe unamlipua. Halafu na niombeeni wapendwa, niko vitani na Mungu atanishindia. Wakati kule unashindwa unasema Mungu atanishindia. No, hivyo vita ni vibaya. Kama unataka tupigane upande wako, Roho Mtakatifu apigane upande wako. Kubali kabisa. Wakati unatukanwa, unafanyiwa kejeli nyingi, wewe tuliza ball, tuliza maneno, tuliza maneno. Baadaye tutakapokuuliza, yalipotokea hivi, mimi nimenyamaza kimya. Hapo tuna nguvu ya kukuombea. Mungu, angalia mtumishi wako, angalia kitu analopitia. Bwana, simama upande wako. Lakini amekujibu mume wako na wewe umelipua bomu. Amekujibu na wewe umelipua bomu. Baadaye muniombee. Tunashindwa pa kupita mbele za Mungu. Unapigana vita vibaya. Pigana vita vizuri vya imani. Wakati kuna makwazo yanakuja yajaribu ndoto yako, unataka uvuke kwenye huduma, unatamani uvuke, lakini kuna vikwazo hapa katikati. Ndio maana Paulo anasema vita Nimevipiga, kila nilipozuiwa nilivuka, kila walipotaka kunipiga sikuwapiga tena. Tukiwa pale chuoni tunafundishana ya kwamba Paulo ndiye kiongozi anayetufundisha namna ya kuwa mtu wa juu sana, na ndiye mtu anayetufundisha namna ya kuwa chini sana. Tukasema kwamba Paulo alikuwa anaitwa Sauli kabla hajaitwa Paulo. Nini maana ya Sauli? Sauli ni mtu mkubwa, mwenye nguvu, mwenye mabavu, lakini Paulo, tafsiri ya Paulo ni mtoto mdogo. Na tunaona namna ambavyo Paulo alifanya. Paulo alijua kuua, Paulo alijua kutukana, Paulo alijua kupiga, Paulo alijua kuumiza na kutesa watu. Lakini alipokubali kuwa mtoto mdogo, Paulo alijua kuumizwa baada ya kuumiza. Paulo alijua kuteswa baada ya kutesa. Paulo alijua kuchalazwa viboko wakati alikuwa anachalaza viboko. Ujue namna mabadiliko. Ndipo anasema, anamwambia Timotheo, vita nimevipiga tena vizuri. Wakati wananipiga nilikubali wapige, hata kama mimi nilijua kupiga sana. Ilipofika wakati wa mimi kupigwa nilikubali nipigwe. Ilipofika wakati nilipokuwa nafunga watu, ikawa zamu yangu kufungwa, nalifungwa tena gerezani. Na nilipokuwa gerezani nikapiga vita vizuri, nikamwimbia Bwana wa majeshi. Nilikuwa na rafiki yangu Sila, tukamwimbia Bwana wa majeshi. Hata magereza aisee, ukipigana vita vizuri, hata misingi ya gereza inabomoka. Haibomoki misingi inayokuzunguka, kwa sababu wakati mwingi unapigana vita vibaya. Hebu jipange kupigana vita vizuri ili kubomoa ukitaka maeneo yako. Sema amina mara tatu. Hiyo tuliiachaga. Sasa hivi tumebadilika, tunasema amen, amen, amen. Sawa? Hiyo ya amen, amen, amen tuliiachaga zamani. Zilikwenda. Sasa hivi amen, amen, amen. Sema amina mara tatu. Wengine wanarudi kule kule. Kwa hiyo lazima ujue kupigana vita vizuri. Sio vita ni vita, alimradi nimepiga. Vita nzuri inatakiwa. Unaposhuhudia mbele za watu, pito lililopita lisiwe na mawaa yoyote yale. Amina. Jamani, kwa kweli wakafanya hivi, wakafanya hivi. Mimi nimewahi kupigana vita vibaya. Wakati nimejipanga kushuhudia Injili, nilipanga kulala kanisani kwenye maombi, kila ninapoamka nashuhudia nyumba moja. Nilipanga kushuhudia ile taasisi yote. Nilikuwa naishi pale Kitulo, kwa wanaokufahamu Kitulo, wana shirika la ng'ombe wa maziwa. Sasa nimepanga kushuhudia maeneo yote, mabosi wote, wasomi wote, viongozi wote. I see. Kumbe roho ya uamsho ukikuvamia hauoni chochote, unaona vyote viko chini. Nimejipanga kwenda kushuhudia. Sasa nimeanza nyumba ya kwanza, nimeshuhudia. Kesho naingia kwenye maombi nyumba ya pili. Hapo nimeandika daftari langu na majina yote ya watu, kila nyumba, nyumba hii tarehe hii, nyumba hii tarehe hii, nataka nimalize. I see. Wakati huo nimeweka masharti mimi katika siku zangu za kufunga, basi zipo siku ambazo eti mimi nikajifanya nikasema Christmas watu wote wanakula, kwa mimi nitakuwa peke yangu kwenda mbele za Bwana. Kwa mimi Christmas, kila Christmas nikawa nafunga. Haina maana nilikuwa nafunga Christmas tu. Yani katika siku ambazo nilikuwa nafunga, nilikuwa napendelea sana pia Christmas mimi nisile nisinywe. Nikijifanya eti niko mbele peke yangu mbele za Bwana, si wote wanakula. Nikasahau kwamba kama Mungu alinifunulia na mwingine amefunuliwa, yuko kama Mungu alinisaidia, yuko mwingine pia mashariki amesaidiwa, lakini ilinisaidia sana. Kwa hiyo nikawa naomba, naomba, naomba. Sasa niko nyumba ya tatu nashuhudia. Nimeshuhudia nyumba ya tatu. Siku ya tatu nilikutana na jamaa, sijui aliona nashuhudia mabinti, sijui washikaji wake, sijui. Tunatoka pale alinipiga na kimti cha kuni. Alinipiga, mkono ulivimba ndugu yangu, mwezi mmoja siwezi kula, nikawa natumia mkono wa kushoto. Ulivimba, alinipiga yule jamaa, alinipiga sio kidogo. Wakati amenipiga hasira ikaja, nikachukua jiwe. Nazungumza vita vibaya. Nikachukua jiwe, nachukua jiwe, mkono ulitetemeka, nikadondosha mwenyewe jiwe. Na alipoona nimechukua jiwe, kitendo cha kuchukua jiwe, Yalinirukia sasa. Nikasema mguu niokoe. Nikachanja mbio. Nilipigwa. Lakini katika mkakati na mpango wa kushuhudia nyumba, unapopanga ndoto yako yoyote, iwe ya kiuchumi, iwe ya utumishi, iwe ya huduma, kinachotangulia ni vita. Na kwa kuwa kinachotangulia ni vita na kuasi, sitakuombea vita visikutokee, maana vita ndivyo vinaimarisha huduma yako. Ila ninachokufundisha, pigana vita vizuri vya imani. Mwambie jirani yako, piga vita vizuri vya imani. Amen. Tena jipange, msomaji. Rudia pale.
Tena jipange sawa katika eneo la kumaliza mwendo, lenye maana ya kubaki vile vile na nguvu zile zile kwa kasi ile ile.
Rudia tena hapo.
Tena jipange sawa katika eneo la kumaliza mwendo.
Eneo la kumaliza mwendo maana yake nini? Nini maana ya mwendo nimeumaliza? Manake tangu nilipoipokea neema ya Kristo Yesu, na ile neema ikanitengenezea mfumo wa maisha, na ule mfumo nikakubali kujoin kwenye ule mfumo, nikaingia. Nilipoingia kwenye ule mfumo, nilibaki na mfumo ule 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 ule. Mwendo wangu utakuwa vile vile, hautageuka. Sitageuza maneno yangu, sitasema samahani, nilisema mimi ni mtumishi wa Bwana na sasa nimeshituka. Hapana, nitabaki na usemi ule ule, nitabaki na uelewa ule ule. Kama Mungu alinielekeza ya kwamba katika huduma hii hamutasuka nywele, nitabaki nasema vile vile, sitabadilika, sitageuka kwamba samahani nilikosea. Nitabaki na mwendo ule ule. Hawajanielewa. Kama nilikuwa mtu wa maombi, nitabaki vile vile. Mwendo ni kubaki vile vile. Hebu mwambie jirani yako, mwendo wako ni kubaki vile vile. Sio nageuka. Wadada vipi? Leo na midomo mizuri, kesho umegeuka umepaka rangi ya denja. Mwendo tunaumaliza kwa sababu tunabaki vile vile. Jua liwake, mvua inyeshe, tuko vile vile. Watushangae, wasitushangae, tuko vile vile. Mwambie jirani yako, tutakuwa vile vile. Aha. Tuwe vijijini, tuwe mjini, tutabaki vile vile. Yesu asifiwe. Wakituona tutokee Dar es Salaam, tutakuwa vile vile. Tukitokea Zanzibar, tutakuwa vile vile. Tukitokea Nazareti, tutakuwa vile vile. Vile vile. Tutakuwa vile. Tukikataa kuvaa nguo zinazobana, tutakuwa vile vile. Ndio maana ya kumaliza mwendo, vile vile. Watu wetu sasa hivi mmejiongeza, niwatie moyo, mmejiongeza. Mnasema sisi FCC hatushughuliki na mipasuo, lakini kubana je? Kubana je? Tunabana nguo, tunabana nguo.
Mtu anaenda anashona nguo, akishona gauni lake tumbo linaonekana mpaka paja linaonekana, paja linaonekana. Huko ndio usiseme kuna jichora, kuna chora, yeye chora. Unatupeleka wapi? Sasa wewe unasema tupone. Hapa mimi sitaki tumzomee mtu. Sema tupone. Inawezekana leo umebahatika umevaa nzuri hiyo, lakini iliyoko nyumbani. Nashukuru Mungu, aina ya nguo fulani sasa hivi ndio zilipitwa kidogo. Zilikuwa zinaitwa nguva, kidogo zilipendwa, zimepita pita kidogo. Zilitusumbua wakati wake. Zilitusumbua hata wapimaji. Anapimaje hapa na hapa? Anapima hapa ili tujue ni sentimita ngapi nani nani nani. Mwendo tutaumaliza vile vile. Lakini sio hivyo tu. Yaani iko hatari iliyojitokeza, umeisahau wachungaji. Wa baba wanabana visuruali. Yaani wanaenda kushona kasuti, kasuruali huku tafikiri kachupa. Kasuruali, yani tafikiri wamenyang'anyana kitambaa. Jamani nini? Mimi ni mzee wa nidhamu. Na ndivyo nilivyo na nitabaki hivyo hivyo. Alafu Mungu amenikubali. Na hili linanihusu mimi. Amen. Kwani ukienda kushona suruali yako ikawa angalau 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 sina vizuri jamani. Sasa ukabane mpaka mishipa damu inalalamika, nataka kupita, inalalamika, kajinsi kale kamebana. Mungu utafikiri kirungu. Weka balance katika jina la Yesu. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mwambie jirani yako tunaongea habari ya mwendo. Kama imani tumeilinda, vita tumevipiga, alafu mwendo lazima tuumalize. Na hata kama nitamaliza mwendo salama katika kuongoza huduma hii, atakayebadili atakunywa roho hii kwa jina la Yesu na ataendelea. Akiacha roho ambayo tumekuwa nayo, yatakayomkuta shauri yake. Amen. Mwendo nimeumaliza. Msomaji, rudia tena pale maliza.
Tena jipange sawa katika eneo la kumaliza mwendo, lenye maana ya kubaki vile vile, na nguvu zile zile, kwa kasi ile Kila ufanyapo huduma au wito, ona kama hujafanya, na utegemee kufanya zaidi kesho kuliko leo.
Kubaki vile vile, Na nguvu zile zile, na kwa kasi ile ile. Yes. Unakosaje kuipata nakala kama hiyo? Twende tumalizie pa.
Nimekuombea sana msomaji wangu, ili kila pointi unayoisoma izae matunda na kukupa hatua nyingine. Kwa jina la Yesu, pokea neema nyingine yenye upya wa mafunuo ya Roho wa Kristo ambaye ni Mungu.
Amen. Shangilia Bwana. Kutoka jana na leo tumeshughulika habari za kuilinda imani, kupiga vita vizuri na kumaliza mwendo. Tumekuwa na somo moja kati ya masomo yasiyopungua 50 yaliyomo.
Amina.
Na kuombea, kama unataka upate neema, pata nakala hii. Itakusaidia sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mliangalia muda gani hapa? Muda. Oh, asante Yesu. Kumbe tumeanza vizuri. Rudi pale nyuma, 27. 27. Jamani, umechoka? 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 Kinaeleweka? Kinaeleweka? Basi nikupe kitu kimoja hapa dakika 20, alafu tukamalize ibada yetu ya leo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. 25, ukurasa wa 29. Ukurasa wa 29. Ngoja nimwonyeshe rafiki yangu mmoja hapa. Nguvu ya uamsho wa nyakati. Ukurasa wa 25. Nguvu ya uamsho wa nyakati. Andika hilo. Mimi najenga madhabahu ya uamsho. Nguvu ya uamsho wa nyakati. Sema amina mara mbili. Nini maana ya uamsho? Nini maana ya uamsho? Somaji?
Uamsho ni sawa na kusema amka tena. Ni sawa na kusema badili mfumo wa maisha. Kwa kuwa uamsho ni siri iliyojificha ndani ya Roho Mtakatifu. Lakini tunakubaliana kuwa uamsho ni uongozi mkamilifu na mtimilifu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tena uamsho ni ile hali ya kuitoa miili yetu iwe sadaka. Na kama mtu atoapo sadaka, huyu anakuwa amebadili matumizi ya ile fedha au mnyama aliyemtoa kutoka kuwa mali yake kwa matumizi yake, na sasa inakuwa sadaka itolewayo. Lazima iteketezwe kwa moto wa madhabahu ndipo itolewe.
Hakuna uamsho unaweza kutokea ndani ya mwanadamu aliyetoa mwili wake na akakataa kuteketezwa. Listen to me. Nisikilize mimi, alafu niangalie. Uamsho katu kamwe hauji kutokea ndani ya mtu aliyeokoka, ameutoa mwili wake lakini amekataa kuteketezwa. Kinachofanya mabadiliko ya mwili wa mwanadamu ni ile hali ya kuteketezwa. Sadaka za Agano la Kale Mungu hakuzipokea isipokuwa zimeteketezwa. Inapoteketezwa inabadilika, badala ya kuwa mwanambuzi ama mwanakondoo inatengeneza moshi. Inapotengeneza moshi, Mungu alikula, alipita kwenye ule moshi. Na ndio maana watu wa Agano la Kale na hata leo pia kuna madhehebu mengine wanapochagua viongozi wakubwa wanatumia moshi, wanatoa tengeneza uvumba. Wakitengeneza ule uvumba wanatengeneza moto, wakitengeneza moto na yule kiongozi anasimama mbele ya moto, na ule moshi ukinyoka kwenda juu, anasema huyu ndiye kardinali wetu, sijui kardinali, sijui nani. Kuna aina ya majina yale. Papa, yes. Kwa hiyo wanaangalia ule moshi. Agano la Kale lilitumia hicho kitu, lakini pia wakati mzee Manoa anapokea taarifa kutoka kwa malaika juu ya kuzaliwa nani, Samsoni, na tunakumbuka wazi kwamba yule Manoa na ndugu zake wakamwambia malaika, kaeni hapa tuwape chakula. Wakaenda kwenye zizi wakakamata mwanambuzi aliye ng'ombe aliyenona, ndama aliyenona. Walipomleta malaika wakasema, mteketezeni, sisi hatumpokei akiwa hivi hivyo.
Wakachukua yule mwanandama wakamteketeza. Walipokuwa wanawasha kwenye moto, Biblia inasema malaika walipitia ndani ya ule moshi wakaondoka. Maana yake ndio maana Mungu anaitwa moto ulao. Kwa Mungu anakula, na mdomo wa Mungu ni moto. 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 Mungu ni moto unaokula, na kwa kuwa mdomo wa Mungu ni moto, Mungu anataka kila mtu anayekuja kwake ameutoa mwili wake. Baada ya kutoa mwili wake, kinachofuata ule mwili lazima uteketezwe. Ukiteketezwa, kinatokea kiumbe kipya. Kinapotokea kiumbe kipya, tunaanza kuona mambo mapya ndani ya mwili ulioteketezwa, maana kinatokea kiumbe kipya. Ndio maana nasema ya kale yatapita, halafu tazama, watu wataanza kutazama, yule mama amekuwa mpya, yule baba amekuwa mpya, yule kijana amekuwa mpya, yule binti amekuwa mpya, kwa sababu ameteketezwa kwa moto. Baada ya kuteketezwa, ndipo sasa unabadilika, badala ya kuwa mwanadamu wewe unakuwa dhabihu. Soma panapoendelea hapo chini.
Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza nasoma katika jina la Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu.
Amen. Stop. Kwanza tumeitoa miili. Miili sio